Bwana, Oktoba umekuwa ni miongoni mwa mwezi ambao ni wa furaha sana kwa baadhi ya wasanii kutoka WCB kwa sababu wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Kama nakumbuka jana bwana, tulikuwa tunasherehekea birthday ya Diamond Chibu Simba la Masimba Dangote, lakini si peke yake tu, hata mwanaye Nasibu Junior ambaye amezaa na Tanasha Donna kutoka pale Kenya alikuwa pia anasherehekea birthday yake jana. Sasa leo tarehe 3 Oktoba ni miongoni mwa siku nzuri sana kwa msanii Mbosso Khan Mushedede, ambapo amezaliwa bwana. Huyu jamaa kutokana na taarifa za mitandaoni amezaliwa mwaka 1995, ilikuwa tarehe 3 Oktoba, Kibiti pale Pwani. Jina lake halisi anaitwa Mbwana Yusuf Kilungi, lakini sasa hivi anafahamika kama Mbosso Khan. Bwana, kwa kifupi Mbosso Khan safari yake ya mziki ilikuwa katika namna ya tofauti sana, kwa sababu alianza sehemu, lakini mpaka sasa hivi alipofika ni sehemu ya ukubwa sana, ambapo tunakumbuka kabla ya kuingia WCB alikuwa na bendi ambayo inafahamika kama Moto Bendi. Ilikuwa ni mwaka 2013 ambapo alijiunga na bendi hiyo hapo, lakini kama tunakumbuka vizuri pia mwanzoni hakuwa anatumia jina la Mbosso, alikuwa anatumia jina la Maromboso. Ikumbuke tu katika kundi hilo hapo la Yamoto Band walikuwepo pia wasanii wengine kama Dogo Aslay, Enoch Bella pamoja na Beka. So kundi hilo lilidumu mpaka 2015. Baadaye hapo mambo yakavurugika, lakini kabla ya hapo ikumbukwe tu walitoa baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa ni hit song sana mtaani, hata kwa mitandaoni huko ulikuwa ukipita basi ni ngoma hizo tu. Kama utaikumbuka ngoma ambayo inaitwa Nitakupwelepweta, bwana, lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Naenda Kusema, naenda kusema kwa mama kusema, bwana, hizo zilikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilisumbua sana kipindi hicho. Ya Moto Bendi ilikuwa katika ukubwa wake, yani ukiongelea bendi hapa Tanzania usipohitaji ya Moto Bendi kwa kipindi hiko basi ulikuwa kuna namna ambayo unazingua hivi. So safari ikaishia 2015, lakini mwaka 2018 ambapo mwaka huu bwana Diamond Platnumz alikiona kipaji chake katika ukubwa sana, na hapo ndipo alipomsaini katika lebo ya WCB. Bwana, hiyo ikawa ni safari nyingine ya Mbosso Khan Mushedede. Bwana alitoa nyimbo kali sana ambazo zilipokelewa na jamii katika ukubwa. Kama unakumbuka nyimbo inaitwa Maajabu, nyimbo inaitwa Tamu pamoja na Picha Yake, ni miongoni mwa hit song ambazo zilifanya vizuri sana wakati anazitoa akiwa pale WCB. Lakini safari ikawa nzuri zaidi ambapo 2021 Machi 9 alifanikiwa bwana kutoa albamu ambayo ilikuwa inaitwa Definition of Love. Humo namo bwana kulikuwa kuna magoma makali sana. Miongoni mwa ngoma hizo hapo ni Karibu ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia kuna Kadada ambayo alikuwa amemshirikisha Darasa, lakini pia kuna ngoma inaitwa Mtaalamu. Bwana, kama hujasikiliza Mtaalamu nenda kafanya, alafu utaniambia kitu ambacho ni kizuri baadaye ukiwa umemaliza kuisikiliza. So hiyo ni safari fupi ya Mbosso Khan mpaka kufika pale WCB, lakini kama ambavyo tunajua wasanii bwana wanafanya vizuri day to day na wanaendelea kukua. Sasa Mbosso Khan ametoa nyimbo nzuri sana nyingi, lakini miongoni mwa nyimbo ambayo kwa sasa inamtambulisha vyema sana ni ngoma ambayo inaitwa Sele. Bwana, inapopigwa Sele basi elewa tu kuna namna ya watu ambao wanaipokea. Kwa kifupi, mle ndani amemzungumzia kijana ambaye ana tabia mbovu, yani anavuta bangi, mtundu mtundu sana, biashara zake yani ni ile anaenda huku huku muizi nini. Kwa hiyo kuna namna ambayo ameiweka. Sasa kama ambavyo tunajua pia Wasafi Festival inaendelea. Tulianza pale Mtwara, lakini sasa hivi tumefika mpaka Mbeya. And by the way ni kama mikoa mitano hapo imeshakamilika. Sasa miongoni mwa kitu ambacho ni kizuri, nyimbo ya Sele inamtambulisha vizuri sana kwa sababu anaitumia wakati anaingia katika namna ya utofauti, yani akipanda jukwaani basi anaitumia Sele. Kuna Sele yule kama unamkumbuka wa Mtwara alikuwa amevaa kitaulo, lakini kuna Sele yule mwingine au sio alikuwa amevaa kipensi hivi, lakini this time katika mkoa wa Mbeya aliingia kivingine, ilikuwa ni Sele mwingine ambaye alikuwa ameingia na dera bwana, sijui ni kijora kile au dera, wataalamu wenyewe wanajua ni katika namna gani. So huyu ni Mbosso Khan ambaye anaonesha pia creativity katika namna yake ya utofauti. Hiyo yote ni kunogesha sanaa na kuwa katika namna ya ukubwa sana. Bwana, mimi sitaki nikuchoshe sana, labda tu nimwambie Mbosso Khan, timu ya Manara TV, tunakutakia bwana heri ya siku ya kuzaliwa. Happy birthday Mbosso Khan. Ishi sana kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa vijana ambao taifa linawategemea sana katika tasnia yetu hii ya burudani. Bwana, mimi sina la ziada mpaka hapa, labda tu nikuambie endelea kusubscribe Manara TV, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa, au sio? See you until next time. All right.